We mzee, hebu nikuulize, ati kumbe AIPCA inakuanga ni church ya gava? Like church ya gava, like hiyo ni gava inaiown ama ni namna gani? Nilisikia Amri Jeshi amesema jana akiwa pande za Meru. Mazee, jana akiwa pande za Meru alikuwa anasema aje ati vile hii kanisa ya AIPCA lazima ikuwe na headquarters. Wapi? Nairobi, because Amri Jeshi alikuwa anasema kama yeye ndio kiongozi wa serikali na hii AIPCA ni church ya serikali. Sasa alikuwa anasema that by default uanga ni mbaya because alikuwa anasema that hii church ya AIPCA ndio the only church yenye ilitumika time ya kupigania independence. Unanipata? Like ni ngori hiyo design. Na sasa ndio Amri Jeshi alikuwa anasema that either hindekni ama kwende aje, lazima ataendelea kukuanga anapatiana ma contributions mazee kwa hizo machurches. Alikuwa anasema that hawa watu wote wenye wanasema ati yeye anapatiana misaada kwa machurches ati ndio abuy influence, hapana tambua. Yeye alikuwa anasema mazee ni ile tu kusaidia ndio anasaidia. Anauliza huyu ni Amri Jeshi ati sasa mimi hebu niwaulize, kama nitatengeneza barabara, nitatengeneza hospitali, nitatengeneza kila kitu, itakuwa aje machurches peke yake ndio nitashindwa kutengeneza? Hata hizo lazima nizitengeneze kwa sababu hizo zote ni kazi zetu. Sasa hii pande ingine kuna counterpart wake Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua kumke kuna time alikuwa anasema ati hii pande ya kina Amri Jeshi ni watu arrogant. Why? Kwa sababu hawa ni watu wenye kazi yao ni kwenda kuincite kwa machurches watu wapigane. Sasa Gachagua akiongea hii alikuwa anaongelea vile amekuwa akipigwa kwa machurches na sana sana ile juzi hapa hivi mwiki. Alikuwa anasema inakuaje ama jamaa wanaenda wanapiganisha watu kwa makanisa alafu wanakuja kuwapatia pesa ati in terms of kuwachangia harambee, kwani ase wadhani watu ni maduanzi namna gani? Hiyo siku Gachagua alikuwa amekula moto mazee. Although sasa ile pande ingine ya Meru Amri Jeshi akimalizia bana, alikuwa anasema ati mambo za insecurity huko hivyo pande za Meru lazima ziishe. Unanipata? Alikuwa anasema ati vile kama vile Al-Shabaab ilikuwa dealt with pande ya Boni, hivyo ndio the same same way vile hiyo insecurity yenye iko huko hivyo outskirts za Meru itakuwa dealt with. Unanipata? Anasema that the same same medicine ndio ile yenye bana itakuwa inatumika. Yo, hebu nikuulize, hii kama kujenga headquarters za hii church Kanairo, hizo ni vitu unajua time niliona Njugush akiwa pale Citizen akisema ati we are working with the government of Major Maina. Juu serikali inafaa ijengee kanisa headquarters Kanairo, ama kanisa inafaa washikanisha sadaka mpaka zitoshe. AIPCA zenye ziko Kenya, hata kila mtu akaambiwa atoe 10% ya sadaka yake ya mwezi, si wanajenga headquarters ama namna gani, si ndio?